Ibn Taymiyyah akawataja makhawarij. Khawarij ndio ahlul bid'a, na akawataja sifa zao, na ndio wale ambao kwamba Mtume alitahadharisha akasema, sayati fi akhir zaman, watakuja mwisho wa zama, qaumun, watu hudathaul asnan, mabarobaro tu, mabarobaro nini. Angalia Mtume anavyo, angalia lugha ya Mtume. Hudathaul asnani ni mtu barobaro vile, yuko sawa sawa, mara moja ukifanya kitu ajifanya mtu wa karate karate nini, fujo fujo, yani barobaro kwa maana ya barobaro, bado damu moto. Sufahaul ahlam, lakini mawazo yao ya kipumbavu. Mtume asema yamrukuna yakhudhuna min qawli khairil bariya, huchukua hadithi zangu. Mtume asema huchukua hadithi haswa, lakini hadithi ile yaitumia kwa sababu gani? Hadithi ile aitumia kukutoa wewe katika Uislamu. Bwana Mtume asema hivi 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 katika hadithi sahihi kabisa, Albani amepokea. Kwa hadithi hii wanaofanya hivi si Waislamu. Mtume ameatabiri katika hadithi. Mtume akatuambia yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahmu min ar-ramiya. Baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika hadithi sifa zao ziko namna gani, tashaddud nyingi. Ndio hata katika baadhi ya riwaya Mtume akasema halakal mutanatti'una halakal mutashaddiqun. Mtume akasema wameangamia wenye mikazo katika dini. Akimwona tu mtu amesimama hivi, shekhe, sivyo sivyo sivyo, haramu. Akimwona basi umwambie polepole mtu, basi umwambie bwana, hivi haifai kwa sababu Mtume amesema hivi. Amesema yeye mtu akikhalifiana na yeye si wake. Hawa ndio watu wa bid'a aliowapendelea Ibn Taymiyyah, watu ambao kwamba Mtume ashawaeleza Khawarij. Lakini Ibn Taymiyyah katika fatwa yake hakuna hata sehemu moja amesema watu wa maulidi ama watu wa kwenda kwenye hadhara ya maulidi ni shari kuliko watu wenye kuzini. Hakuna fatwa hiyo Ibn Taymiyyah. Lakini tusikitika katika miji yetu ya Afrika hii, watu wasimama wadanganya watu. Mtu yasoma fatwa nusu, yuwajuazi wewe ukitoka msikitini hupitii kitabu. Wewe akishasema yeye basi. Nani amesema hivyo? Ah, shekhe ametuambia. Si uangalie katika kitabu kama ni kweli. Twajulikana, hatuendi kuangalia kwenye vitabu. Ndio maana twadanganywa. Katika nchi jirani yetu maneno haya yako mingi, sijui huku Tanzania kweli, lakini kwetu huko Kenya ni kama nyimbo hiyo. Hiyo watu wa kuhudhuria kwenye hadhara za maulidi fadhali watu wa kuzini, hiyo kama nyimbo kule kwetu. Yaani kwenye hutuba ya Ijumaa utakuta mtu akwambia kabisa, nani amesema hivyo? Ni Ibn Taymiyyah. Uongo. Ibn Taymiyyah watu wa bid'a aliowakusudia ni watu wenye tabia hizi tuliotaja, watu ambao kwamba hasikizani na watu, hawapendi watu wakusanyike, wao wajitokeza kuwa wasoma Qur'ani sana, lakini kumbe kazi yako farikisha umma. Na utaona ukifuatilizia, ndugu Muislamu, kwa sahihi utaona mtu ameinuka ni hafidh wa Qur'ani, ni imamu, baada ya miaka 2 yapanda mimbari, hajasoma kokote, na ndio wingi. Ni hafidh, ni imamu, yaswalisha, ajulikana maarufu, mara ashaanza kupanda mimbari, kitu cha kwanza kutia watu katika shirki. Ndio hawa Mtume aliwabashiria watakuja.